Leo ni tarehe 7 Aprili 2023 ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya afya duniani, ikiwa kauli mbiu ya mwaka huu ni afya kwa wote au Health for All. Mganga mkuu kutoka kikundi cha Tanzi QRF3 cha walinda amani kutoka Tanzania kinachohudumu ulinzi wa amani nchini Demokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, anasema.
Leo tumependelea kupima wakazi wa kata ya Nzuma kwa sababu sisi sote ni Waafrika na hawa ni majirani zetu wa karibu kabisa. Kwa sisi walinda amani wa MONUSCO tumeona ni vyema tukishirikiana katika siku hii kwa kupima afya kwa ndugu zetu wa Nzuma na kuwashauri kuhusiana na magonjwa mbalimbali, hasa yale magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa kama ya presha, kisukari na saratani mbalimbali ambao magonjwa haya huwa hayaambukizwi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, lakini ni magonjwa ambayo tunayapata kulingana na namna ya maisha yetu tunavyoishi.
Jujue kabisa ni chifu wa kata ya Nzuma, Beni Mavivi, jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC, anasema.
Walinda amani wa Tanzania ambao wanahudumu hapa Beni, mahudumu ya kwao na wakazi yetu yako mazuri, kwani tangu walianza kudeploy hapa Beni na sana sana huku kwa sehemu ambao sisi tunadhibiti, tunaendelea kushirikiana nao vizuri. Tunashukuru viongozi wa afya ulimwenguni kwa kuwazia na kupanga hii siku ya leo juu ya kuongelea mambo ya afya, na tunasema kama hawa viongozi wa afya kwa ulimwengu waone kama tena wataendelea kufanya utafiti ili magonjwa ambayo yapo duniani ambayo bado haijapata matibabu watu wapate matibabu na waendelee kutunzwa vizuri, waisikie kama mambo ya afya imeendelea sasa.
Muhindo Alfonsine ni mwanamke na ni mkazi wa kata ya Nzuma ambaye ameshiriki kupima afya ikiwa ni ishara ya maadhimisho ya siku ya afya duniani. Anaeleza changamoto za kiafya zinazowakabili wanawake wa kata ya Nzuma.
Tunapitia shida hapa Nzuma ya kiafya juu ya dawa. Kupitia afya tuko na difficulté ya dawa. Juu kuko saa munaweza sema munenda kudawa kwanza franka haiko. Tunatafutiaka njo kushamba. Kushamba leo tuko tunasema twende kushamba, unasikia adui alishakuwa kushamba. Inaleta kwanza misère kujama, njala na magonjwa binenda kutanana, dawa haitapatikana tena kwa kawaida. Mi naona ni mambo mazuri ya kutusaidia kwa kuyua état de santé yetu, na tukishapitia kuyua état de santé yetu tunaweza yua kwenda kutafuta dawa juu tulishayua déjà état de santé yetu na kushurulikia watoto.
Luteni Martha Mapunda ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia kutoka Tanzania, Tanzi QRF3, anayehudumu ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameiomba MONUSCO kuongeza idadi ya maafisa wa jinsia zote wenye taaluma ya saikolojia ili waweze kusaidia wakazi wa Beni, jimbo la Kivu Kaskazini.
Ushauri wangu nikiwa kama mtaalamu wa saikolojia, ninatoa ushauri kwa MONUSCO kuongeza wataalamu ili waweze kukabiliana na changamoto zinazowakabili wakazi wa kata ya Nzuma.
Kapteni Damasi Kanza ambaye ni afisa mahusiano wa Tanzi QRF3 kwa niaba ya kamanda kikosi amesisitiza wakazi wa kata ya Nzuma kuwa utaratibu wa ugawaji dawa utafanyika na kupelekwa kwenye vituo vya afya na mahospitali ili wakazi wa kata ya Nzuma waweze kugawiwa dawa hizo kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Leo ni tarehe 7 Aprili 2023 ambapo dunia inaadhimisha siku ya afya duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni afya kwa wote. Nikiripoti kutoka hapa kata ya Nzuma, Beni, Kivu Kaskazini, ni mimi Luteni Abubakari Muna, Tanzi QRF3, DRC Congo.